Mwingine tena nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana kama desturi yetu. Kila tunapopata fursa huzungumza, naamini kupitia mazungumzo hayo huwa ni msaada kwa watu wengi sana. Leo nilikutana na binti mmoja kutoka Mbeya, Ngozi huko, nafikiri ni ndio huko huko Mbeya. Binti huyu tumekaa naye kwa mujibu wa kauli yake takriban mwaka mmoja, lakini kilichomfanya asiende kwa muda unaostahiki ni kutokana na kipato chake. Lakini hakukata tamaa, amepita sehemu nyingi sana, lakini lengo alikuwa ni kutafuta suluhisho. Bahati nzuri nimefika leo katika branch yetu Magomeni, nikakutana naye. Katoka kwao Ngozi, takribani nauli mpaka hapa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi, kula njiani takribani tumkadirie labda 130,000 au na 40,000 kwa sababu ya gharama za njiani na kulala hoteli na kadhalika. Lakini nini ninachotaka kuongea kutokana na stori hiyo na kipindi hicho tunakipandisha kwenye YouTube. Tatizo ni internet nayo inakwenda taratibu mno, lakini kingekuwa tayari kimeshapanda tokea saa 8 tulikuwa tuna harakati ya kukipandisha ili dunia ione. Katika kipimo ninachokiamini mimi, mstari wake uko wiki sana kiasi kwamba hauonekani kwa macho ya kawaida. Kipimo nisichokiamini mimi kinachoaminika na jamii pana zaidi kinaonesha kuwa yuko negative. Na pale kwenye chumba au kwenye alama, kwenye dawa inayothibitisha kuwa damu hii imeathirika peupe sana. Hatimaye tumefika dakika 15, kipimo kile kimeonyesha kuwa mtu huyu yuko negative. Nimemwambia kipimo hichi mimi natafuta ukweli nacho, yani ukweli wa kipimo hichi. Kwa hivi kilivyo, mimi kama T.R.Msigwa sikiamini, lakini sikukatazi wewe kutokiamini au kutokukubali au kukitumia, lakini mimi kama T.R.Msigwa sikubaliani na hicho. Na hoja yangu moja tu, wala tusihangaiki kwenda kwenye hoja nyingi sana. Kitu chochote kikiwa na expiry date zaidi ya 3, mimi binafsi sikubaliani nacho, lakini sikukatazi wewe ushindwe kukikubali. So naheshimu kila mtu ana mtazamo wake, ana muono wake, ana uelewa wake, na ndio sifa ya Mungu. Kila mtu Mungu kampa uwezo wake wa kutazama, uwezo wake wa kuelewa, mbinu yake ya kufanya. Ndio maana kuna mpiga mziki, ndio maana kuna mvuvi, ndio maana kuna mcheza mpira, ndio maana kuna watu wa kompyuta na kadhalika. Watu wote hawezi kuwa katika sekta moja, ni jambo ambalo haliwezekani na halitowezekana. Naanza mazungumzo yangu ya siku ya leo kuonesha ni namna gani tafakari yetu au tafakuri yetu imekuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu. Ni mwanamke, nimemtania, nimemwambia ukiolewa kama mama na koti, dada sio ana kitenge, sio mama na nini, na mimi niwe na kilemba, kwa sababu nimeleta furaha sehemu ambayo furaha ilikuwa haipo. Nimeleta matumaini sehemu ambayo matumaini ilikuwa haipo. Nimeleta safari mpya ya kuanza maisha mapya, kwa sababu sehemu hizo zilikuwa hazina maisha mapya na kila kitu kilikuwa hakuna. Kwa hiyo inawezekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni jambo inawezekana. Usiwe mvivu wa kufikiri. Usikati tamaa katika kupambana na maisha au kutafuta suluhisho katika harakati za maisha. Usikati tamaa. Hakuna kinachoshindikana katika dunia ya kiza. Kikubwa kwa imani yako, mtangulize Mungu wako mbele, kila kitu kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana. Usirudi nyuma. Ukirudi nyuma ni vigumu sana kufikia katika malengo, kwa sababu utakuwa unakata tamaa. Kukata tamaa si jambo zuri katika mapambano, katika safari ya maisha.
Usikate tamaa hata kidogo, kila kitu kinawezekana. Kwa nini nazungumza kisa cha dada huyu kutoka Ngozi ambaye amekuja kunitembelea na ndio amebeba mazungumzo yangu katika siku ya leo? Kuna watu wananiambia tuligundulika kuwa sisi ni positive kwenye vipimo hivi, tunataka tugundulike sisi kuwa negative kwenye vipimo hivi. Sio sababu ya dawa kushindwa kufanya kazi, sio sababu ya ukosefu wa umakini wako sisi tuendelee kuwa hatujui tunachofanya au tushindwe kufanya tunachojua kwa sababu wewe hukuwa makini. Hapana, tunajaribu kuendelea kupanua wigo wa fikra. Hata hawa ambao uwezo wao wa kufikiri ni hafifu, tunawezaje kuwaletea furaha katika nafsi yao na kila kitu kikaenda vizuri? Ndio maana leo hata bondia wangu kijana ambaye namuhudumia leo katumia siku 4 tu, mstari wa Yon Gold uko wiki na umekatika, ni siku 4 tu. Kwa tunajaribu kuonesha kuwa inawezekana kutoka hatua A kwenda hatua B, lakini hatukatai kukosolewa, hatukatai kupingwa, kwa sababu ndio mawazo ya watu. Watu wote hawawezi wakawa na mtazamo sawa katika safari ya maisha, ni jambo haliwezekani. Kuna atakayekupongeza, kuna atakayekupinga, lakini wewe simama katika nukta moja muhimu. Fanya kwa maarifa, kwa juhudi, usirudi nyuma. Najiuliza, ningerudi nyuma au ningeimba kama Kasuku kama wanavyoimba wataalamu wetu, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Hata leo kanitembelea mwanasheria mmoja, siwezi kutaja jina lake, nataja tu wasifu yani kama cheo au taaluma, lakini haimaanishi ni mtu fulani au ni sehemu fulani. Kanambia anakula dawa vizuri na ana muda mrefu, lakini wataalamu wanamwambia kuwa virusi bado wamelala au wamefubaa. Nikamuuliza, unaposema wamefubaa unamaanisha nini? Akaruka katika msamiati au katika lugha nyingine, akaenda katika lugha ya Kiingereza. Nikamwambia hicho ni Kiingereza, tafsiri yake au lugha yake ni ile ile imefubaa. Tafsiri neno kufubaa maana yake nini? Na hapa ndio wasomi wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania wamepigwa kitambaa cha macho kuzungumza vitu ambavyo havina maana, lakini wanavibariki kwa kutumia lugha ya kigeni, kwa kukionyesha kitu kile ni cha maana wakati hakina maana yoyote ile. Hakina maana yoyote ile. Wanakiongea kwa lugha ya Kiingereza ili kionekane kina thamani au kina maana, hakina maana yoyote. Kama unanifuatilia unaweza ukapata wakati mgumu, T.R.Msigwa anazungumzia nini? T.R.Msigwa, mazungumzo yangu ya leo yanaonesha namna gani thamani ya kutokata tamaa au namna gani ya mafanikio tunayopata baada ya kutokata tamaa na mafanikio tunayopata. Kwa lugha nyingine, kama tungekuwa wavivu wa kifikra, tungekuwa watu wa kukata tamaa, furaha hii tunayoiona kwa ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali za maradhi, wangepata wapi mafanikio haya kama nasi tungeimba kama Kasuku? Kuna jambo haliwezekani, ukiwa positive huwezi kuwa negative, watavaa gamba, watafubaa, sijui hawaonekani. Nasi tungekuwa watu wenye mtazamo hafifu kama hawa, furaha hii wanaopata ndugu zetu, dada zetu, wangeipata wapi? Leo anaweza akasimama mjinga mmoja, lakini kwa sababu ni Marekani akazungumza kitu fulani hakina ufumbuzi, na watu wakaimba kama Kasuku hakina ufumbuzi. Ulipata wakati gani wa kutafakari lile neno alilokuambia? Ulipata wakati gani wa kulifanyia utafiti wa kutosha ukajiridhisha jambo lile kuwa haliwezekani? Wasomi wetu na wanasayansi wetu wengi wa bara la Afrika wanaimba kama Kasuku, na huu ndio ukweli uliokuwa wazi, na wala hatuwatukani. Na wenyewe wakisikia haya anayozungumza Msigwa watasema ni maneno sahihi kabisa. Watu wengi nimekutana nao wasomi, nimewauliza kile ulichoambiwa na mkufunzi wako umekifanyia utafiti kwa muda gani ili ukakithibitisha kuwa ni kizuri na kinafaa kwa jamii husika au wewe kukizungumza? Anakwambia hajafanya hivyo. Vipi unazungumza kitu ambacho umekisikia huna uhakika nacho, umekisikia huna tafiti nacho, vipi unakizungumza kwa jamii? Hii ni changamoto ambayo inawakabili watu wengi sana. Kwa nukta yangu ya kwanza ni kuhamasisha vijana wenzangu wa Afrika wenzangu, tusikate tamaa, inawezekana. Tusidanganyike, tusiwe watu wa kufuata mkumbo kwa sababu mtu fulani kazungumza ni raia wa taifa fulani, wao wameendelea zaidi. Hapana, lazima tuishi kwa ndoto zetu, tusiishi kwa ndoto za watoto wa wenzetu au tusiishi kwa ndoto za watu wa wenzetu. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuwa bado tuko nyuma, tutaendelea kuwa watumwa watoto wa wenzetu, tutaendelea kuumizana sisi kwa sisi kwa sababu tunategemea mitazamo, tunategemea mifumo sio yetu. Ndio maana leo utashangaa mtu ana digrii 2 lakini anamuandama mwanaume mwenzake ili aweze kupata chochote kutoka kwa mtu ambaye huenda hata hiyo digrii moja hana. Maana yake nini? Anaonesha kuwa taaluma aliyokuwa nayo haina tija ya kutosha na haina faida ya kutosha. Ingekuwa na faida wangemuiga yeye, baada ya kumaliza chuo angekuwa na mafanikio ya kutosha, kwa sababu ana elimu ya kutosha, ana shahada ya kwanza na ana shahada ya pili. Lakini cha ajabu utaona anajipendekeza kwa mwanaume mwenzake, ana kazi ya kumzungumzia mwanaume mwenzake, kwa sababu taaluma aliyokuwa nayo haina mwanga wowote na haina tija yote. Na si wakashfu, ndio ukweli huo. Ukitizama vijana wengi wa Kiafrika wanamaliza vyuo vikuu hawana la kufanya, kwa sababu walichokisoma kwa muda wote huo hakina tija ya kutosha kwenye jamii husika. Acha jamii husika, yule yule aliyokisoma anaweza ukamkuta anafyatua matofali, unaweza ukamkuta analima mchicha. Ingelikuwa tokea mwanzo nasari anafundishwa swala la kilimo, angekuwa mlimaji bora, kwa sababu muda wote amekuwa anashughulika na kilimo. Lakini amerudi kwenye kilimo baada ya kukosa ajira, amerudi kwenye kilimo baada ya kukosa tija. Elimu yake imeshindwa kumwelekeza njia nzuri ya kupita ni ipi, au imeshindwa kumuondoa kwenye dimbwi la ukosefu wa ajira. Nilikuwa namtania rafiki yangu mmoja, ni mfanyakazi bonge huyu, nilikuwa namwambia hauna tofauti wewe na wafanyakazi wa ndani, tofauti yenu ni ndogo tu. Wewe unajiita umesoma, lakini unaenda unapiga unatia saini, lakini mwenzako hatii saini, lakini wote ni wafanyakazi. Elimu nzuri, si watu wote wataajiriwa au watawaajiri watu, lakini asilimia kubwa ni wale wenye uwezo wa kutumia taaluma yao kuwashika mikono wenzao na kila kitu kikaenda. Nasema haya sipondi taaluma zenu, sina maana hiyo. Nasema haya kuonesha ni namna gani tuko nyuma kwa sababu ya kuiga vitu ambavyo havina maana. Nami T.R.Msigwa, nukta yangu ya pili, ningeiga hilo kuwa kila jambo halina ufumbuzi, watu hawa wanaopata matumaini na furaha wangepata wapi? Nami ningekuwa naimba kama Kasuku, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Anaosema hivyo hana tafiti ya kuonesha jitihada na kile alichokifanya na namna gani amekosa jawabu. Atasema tu wazungu wamesema ukiwa positive huwezi kuwa negative, virus hawatibiki. Naye anazungumza virus hawatibiki kama Kasuku tu, wakati hajafanya jitihada zozote zinazoweza kuthibitisha kuwa jambo hili halina ufumbuzi. Hii ni mambo muhimu sana. Nukta yangu ya pili, tusikatishwe tamaa na wavivu wa kufikiri. Tusikatishwe tamaa na wavivu wa kufikiri. Tusiwe wataalamu wa kubipu. Leo unauza mahindi, kesho mahindi yanakushinda, kesho unaenda kuuza mchele, mchele unakushinda, kesho unaweza kuuza karanga na kadhalika. Jitahidi, kaa kwenye njia moja, tafuta ufumbuzi, tafuta namna gani unaweza kutoka katika hatua ile ili upige hatua madhubuti zaidi. Ukiwa hujui, waulize wenye kujua ili wakuelekeze nini cha kufanya ili uweze kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi na litakuwa na maana zaidi kwako. Ni muhimu sana tukafanya tunachojua na tukajua tunachofanya. Nimalize mazungumzo yangu ya leo mafupi sana katika nukta moja tu muhimu. Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, fikra yetu italeta matumaini mapya kwenye kila aina ya kipimo ambacho watu, na mimi nilikuwa naamini vipimo vingine sio sahihi. Hata kwenye vipimo hivyo sio sahihi, watu wengi watanufaika na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kikubwa, tushirikiane, tuchukue hatua madhubuti ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Hakuna kinaoshindikana kama utadhamiria kwa dhati, utajipanga vizuri, utachukua hatua stahiki na kumweka Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Ninaona kuna wengi hawaamini Mungu, kuna wengi wanazungumza vitu vingi, lakini sio kila neno lako. Na hatuko hapa kutizama mitazamo ya watu. Tuko hapa kujaribu kusahihisha mawazo ambayo sio sahihi na kuonesha njia sahihi ya kupita. Ni kutumia 4A9 na kirutubisho ndio njia pekee itakufanya uondokane na mistari miwili ubakie na mstari mmoja. Ushauri wangu, popote pale utakapoenda, kwanza zingatia au hakiki kwa lugha nyingine, kile unachotaka kufanyiwa kina uhalisia au kina ubora kiasi gani. Kikiwa hakina ubora, achana nacho, usipotezi muda. Kikiwa kina ubora mzuri, chukua hatua, itakuwa na faida katika safari yako ya maisha. Lakini ukifanya vitu ambavyo havina ubora na havina hatua madhubuti yoyote au sio madhubuti katika safari yako ya maisha, unapoteza muda wako bure na utaanza kuwalaumu watu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Lakini ukitizama na ukachukua hatua madhubuti, kila kitu kitakuwa kizuri katika safari yako ya maisha. Kilichobaki, muda mfupi kutoka sasa, tutaanza kuonesha kitu gani tunafanya. Lengo kubwa ni kusahihisha dunia, kusahihisha waliokuwepo ndani ya dunia, baadhi yao waweze kuona njia bora ni ipi na wachukue hatua stahiki. Hakuna sababu ya kuhangaika kwenye magonjwa nyemelezi, hakuna sababu ya kuhangaika kuwa na changamoto ya mistari miwili. Hakuna sababu ya kuhangaika ya kutumia dawa yenye nguvu wakati kipato chako cha chakula sio rafiki. Kazi ya kufanya upate chakula bora huna. Njia pekee ni kuwasiliana na T.R.Msigwa ili aweze kukuonesha njia bora ya kupita ni ipi, ili uweze kufikia katika malengo unayokusudia. Hakuna zaidi ya hilo. Kila kitu kinawezekana. Chukua hatua ili ufurahie maisha mema au maisha bora kwenye safari ya maisha yako. Chukua hatua ili uweze kutengeneza mustakabali mzuri wa maisha yako katika safari ya maisha yako. Na huwezi kuwa na hatua hiyo kama afya yako sio madhubuti. Na afya yako iwe madhubuti, njia ni moja tu, 4A9. Mtafute T.R.Msigwa akuelekeze njia bora ni ipi, akuelekeze hatua bora ni ipi, ili uwe madhubuti katika kupambana na maisha yako. Usitumiwe, usitumike, jitambue, kila kitu kinawezekana. Usitumike, usitumiwe, jitambue, kila kitu kinawezekana. Hakuna kisichowezekana. Ni kuchukua hatua madhubuti. Ukichukua hatua madhubuti, kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Kwa leo nizungumze mazungumzo machache sana haya niliyozungumza katika siku ya leo. Ni matumaini yangu watu wengi wananifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kila ninachokizungumza tunakipeleka YouTube na mitandao mingine, ili ndugu zetu waliokuwa huko kwenye mitandao nao wapate taarifa ili wachukue hatua stahiki katika kukabiliana na changamoto katika safari yao ya maisha. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya Na kuyafanya haya anayoyafanya kwa kuleta tija kwenye jamii husika na kuleta furaha kwenye jamii husika na kuleta matumaini mapya kwenye jamii iliyokata tamaa katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.